Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Sisi tuko kwenye hamasa za Simba ambapo leo hii ndio starting point inaanzia hapa Benjamin Mkapa, tunaelekea kule Mbagala Zakhem, na hii yote ni maandalizi tu kuelekea siku ya tarehe 19 kuweza kuivaa Wydad Casablanca. Simba anautaka mchezo huo na ndio maana ameandaa hichi chote ambacho kinachoendelea hapa. Nyuma yangu niko na mashabiki wa Simba, lakini huyu ni shabiki maarufu, mimi sihitaji kumtambulisha. Bwana, inakuwaje bwana?
Poa poa.
Tuko vizuri?
Niko vizuri kama unavyoniona. Good kabisa.
Ni kama vibe limeanza kupanda hivi mapema.
Vibe lilianza toka juzi wakati nafanya jana, toka jana wakati nafanya mazoezi shamba la bibi. Jana saa 10 nilipiga tizi langu hapo. Nilifanya mazoezi na sasa hivi nafanya mazoezi ya mashabiki pale Mbagala.
Okay. Bwana, jana umesema umefanya mazoezi. Ulizipata kauli za kocha Maxime?
Nilikutana naye kocha, nilikutana naye na kaniambia, umeniotea mwanangu. Nikasema kawaida, kwa sababu nilikuwa nakula tizi kwako. Niliona yeye kidogo naweza kufanya mazoezi na wewe.
Kwa hiyo yale
Katika Watanzania wa Afrika moja wapo wewe. Yaani ukiondoa wewe Mgunda, Suleiman Matola, sawa, au makocha wa Afrika Tanzania hao hatari. Kwa hiyo nikamwambia wewe Maxime njoo nipige tizi na wewe shamba la bibi. Nimepiga tizi nikapiga chuma tatu. Bwana usiniongeze zingine, zikatosha zile tatu.
Bwana, jana mmepiga mazoezi goli 3 dhidi ya Kagera Sugar. Unafikiri ni kipimo sahihi kuelekea mechi ya tarehe 19 dhidi ya Wydad?
Yaani kiwe kipimo sahihi au kisiwe kipimo sahihi, Wydad kivyovyote vile lazima mimi nimnyoe pointi tatu, lazima niondoke nazo. Haijalishi nitapata ushindi wa design gani, wa goli moja, wa goli tano, lakini ukubwa wangu mimi Simba Sport kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa, natamani kushinda hata goli tatu ili niongeze hata uwiano wa magoli uwe juu zaidi, lakini pointi tatu zinabaki hapa Tanzania.
Kwa Mkapa zinabaki pointi 3 hapa tarehe 19. Tuna uhakika kwenda robo finali?
Uhakika upo, asilimia zote ni muhimu sana. Yaani upo na tunatamani baada ya kuvuka robo finali tunafika ile sehemu ambayo tulitamani kufika, na msimu ndo tunafika.
Bwana, joto jasho tayari shaanza kuvuja mapema sana, sababu hii yote ni kuelekea kwenye hamasa za Simba. Hebu niambie kwanza watazamaji pale wa Kishamba TV hapa, ninayeongea naye huyu anaitwa nani? Mwanachama shabiki kutoka pande gani?
Mimi ni mjumbe wa Kapu la Magoli. Naitwa Remi Mosha.
Okay.
Yeah.
Kumbe kapu la magoli lina wajumbe wake hili bwana.
Ndio. Yeah.
Na rais wenu ni?
Rais wetu huyu hapa.
Yupo, yuko hapo.
Okay, rais ni yule pale yule. Nimeona amevaa pale Friends of Mama Samia. Bwana, tunaenda kwenye hizi hamasa. Tutegemee nini baada ya hizi hamasa tarehe 19?
Hizi hamasa ni kama motisha kwenda kwa motivate mashabiki wote wa Simba Sport Club kwa ajili ya gemu ya tarehe 19. Nataka tu niwakumbushe Simba hii inaenda kwenda robo finali. Kwa nini? Tumewahi kuingia kwenye mashindano ya klabu bingwa, tukaenda AS Vita akatupiga goli 5, Al Ahly akatupiga goli 5, lakini mwisho wa siku bado tulienda robo finali. Lakini ukiangalia game ya sasa hivi tumepoteza game moja, tumesuluhu 2. Kwa hiyo huyu anayokuja tarehe 19 tatu anaziacha, anayofuata tatu anaziacha. Huyo tutakamfuata ndo tutajua tatu tutazichukua kwake au tutaondoka na moja moja.
Bwana, Simba wanasema utacheza mechi zote lakini mechi ya mwisho lazima uombee wenzio dua kwa sababu ya matokeo ya Jwaneng Galaxy, ya nani ya Galaxy, Jwaneng Galaxy, lakini pia kutokana na matokeo ya ASEC Mimosas, lakini pia matokeo ya Wydad nyumbani pale amevuna pointi 3 kutoka kwako. Tutegemee Simba huyo akipita kwenye tundu la sindano au huyu Simba akipita kama ilivyokuwa msimu uliopita?
Mimi naamini Simba anaenda kupita, apite kwenye tundu la sindano, anaenda kupita na alama za kutosha. Na hii hautaiamini, ila unatuhoji leo. Simba akishapita utatufuata na utaamini tunachokuambia.
Bwana, mimi bado niko na watu wanaohusika na kapu la magoli, na hapa nimeona mshikaji wangu hapa amevaa kofia ya pweza pweza. Bwana, inakuwaje kwanza?
Saidi mzee wa Simba.
Saidi mzee wa Simba, umebeba kapu la magoli na leo tunaenda kwenye hamasa. Hili kapu linahusiana nini na hamasa?
Hili kapu, unajua kapu likishashikwa na msemaji mkubwa wa serikali ni heshima kubwa sana. Kasoro watu wanatakiwa walichukulie hili kapu lio na heshima kubwa sana kwa sababu imeshageuka ni dhahabu. Kitu chochote kinaposhikwa na kiongozi ni dhahabu na kinatakiwa kiheshimiwe. Kwa hiyo kikubwa hichi kila kona kinatakiwa kifike. Kila tunapozunguka lazima kiwakilishe.
Kwa sababu ni ujumbe umeshikwa na kiongozi mkubwa aliyokuwa ndani ya serikali. Kwa hiyo sisi kikubwa tunaelekea Mbagala. Mimi mwenyewe ni mtoto wa Mbagala, naishi Chamazi Magengeni pale.
Kumbe nyumbani tu.
Mimi pale nyumbani, ndio maana Mohamed Ali nikamwambia njia nyeupe, hawa watoto wanaosema ni wauni tu, wanaosema wananyanyua mawe, kupiga mawe ni wauni tu, kwa sababu hao ni wauni, walishapitwa na mambo ya zamani hayo. Mpira sio vita. Wewe huwezi kumsemea afisa habari wetu leo mpige mawe. Hivi mngekuwa hata nyinyi waandishi wa habari mnaripoti habari za watu, si mngekuwa mnapigwa mawe? Yule ni msemaji wetu, tunampokelea na shangwe. Mbagala ni nyeupe kama mlango.
Kwa hiyo leo Mbagala ni nyeupe kabisa kwa semaji.
Mimi nimetokea Mbagala, nimekuja na usafiri wangu hapo, nimekuja kuanzia huku shughuli nikaimalizie nyumbani. Lazima uanzie pale panapohusika uwanja. Uwanjani hapa ndipo tunapochezea mpira siku zote. Kwa hiyo tunatakiwa tuanzie hapa, safari ndio hiyo, njia ni nyeupe.
Bwana, mimi ngoja nipige story na rais sasa hapa. Bwana rais, waambie kwanza pale watazamaji wa Kishamba, kwa nini kapu la magoli?
Aisee, kapu la magoli lina historia kubwa sana. Yaani tukianza kulizungumzia hapa tutakuwa tumalizi mada. Yeah.
Bwana, ili kapu kabla ya mechi kuchezwa linapitia kidogo kwa babu?
Hapana, hii ni akaunti ya magoli ya Simba. Maana kapu la magoli kiufupi tu ni akaunti ya magoli ya Simba, Simba Queens, Simba ya vijana na senior team. Hili ni benki yao. Yeah.
Benki bwana imekuja kutembea kwenye hamasa. Tunataka tujaze nini humu?
Kama alivyosema Saidi kwamba kapu la magoli sasa hivi limekuwa lina hadhi kubwa na linaheshimika, na tunakuja nalo kwenye hamasa kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wanatamani kupiga nalo picha. Kwa hiyo tunakuja nalo ili kwa ajili hiyo, kwa mashabiki ambao hawaji Taifa wanaliona tu kwenye TV, basi wanaenjoy wakiliona. Ndio maana mara nyingi tunapoenda kwenye shughuli zozote za Simba huwa tunalichukua kapu kwa ajili ya kutuwakilisha na kwa ajili ya wenzetu ambao hawajaliona wanaliona wanapiga nalo picha. Ndio.
Bwana, kuelekea siku ya tarehe 19, safari mnaianza leo hii, tutegemee kitu gani dhidi ya Wydad?
Wydad tunaweza kusema kwamba wameingia choo cha kike mpaka sasa hivi. Wachezaji wa Simba pamoja na benchi la ufundi inaonekana wanajitambua na wanajua nini ambacho tunahitaji mashabiki. Kwa hiyo kwa asilimia 99 Simba inavuka hatua hii ambayo inaenda kuipigania tarehe 19.
Ni kama mashabiki wa Simba hivyo wanaliona group tayari lishakuwa ngumu sana. Kuna ASEC yuko juu pale pointi zake 7. Kuna Jwaneng Galaxy ambaye tayari yeye ana pointi zake 5 sijui 4 pale juu. Lakini kuna Wydad ambaye tayari ana pointi 3, wewe una pointi 2 huku na michezo mitatu, miwili ya nyumbani, mmoja wa away. Tunamtoa nani pale kati ya Jwaneng au Wydad ili Simba penye?
Kikubwa mimi nishinde mechi zangu zote mbili za nyumbani. Nipambanie nishinde mechi zangu zote mbili za nyumbani, na nitakaposhinda mechi hizo zote mbili hapa kuna advantage kubwa ya kuingia Simba hatua hii. Na hatua hii Simba kwetu ni kama kawaida, yani Simba kwenda robo finali ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mkoroganyo uliokuwepo kati labda ndo ulisababisha timu ionekane kama dhaifu, lakini nikukumbushe tu kwamba msimu uliopita tulifungwa karibia mechi mbili sana, lakini mwisho wa siku tukaenda. Sembuse hii tumetoa tu suluhu hapa, lakini kitu ambacho tutakipambania na Simba wenyewe wanajua na wachezaji wote wanajua kwamba Simba tunahitaji nini kwenye hatua hii, kwa sababu lengo letu sio robo finali, lengo letu ni kwenda nusu finali. Kwa hiyo hatua robo finali tutapambana kwa jasho na damu tuvuke hatua hii.
Okay. Ndio. Bwana, sasa tunawaambia nini watu wa Mbagala?
Watu wa Mbagala wakae vizuri, ladha inakuja. Unajua, kwanza sisi tunatamani kwa sababu pale panawasili viongozi wengi, sio masiara. Umemsikia anakuambia mpaka hadi wale wastaafu, sababu kuna wazee wetu tunawakumbuka kina Dalali. Wazee wengi wametajwa pale, wapo leo, wengi watayakosa mengi. Na sio hivyo tu, unaweza ukashangaa hata wazee ukamuona pale. Haya ni mambo ya kawaida, kwani kiongozi unapoalikwa sehemu yote ya shughuli, unaweza mgeni rasmi uwaga anaweza akatokezea mlango wa uwani ukamuona huyo hapo ghafla, na si yeye tu, anaweza akaalikwa hata huyo msemaji. Kuna msemaji wao mmoja wa mtu mmoja, hata yeye mwenyewe tunaweza tukampa mwaliko ili ajifunze, kwa sababu naona kwake vingi kaiga. Na sasa kama unaiga, sisi tuna uwezo wa kumfanya yeye aje. Kuna mgeni anaweza akaja, sisi tuna uhakika. Unadhania sisi tunakosea? Pale kuna mgeni anaweza akatua muda wote. Kuna msemaji mmoja sisi tunamjua, tunaweza tukamwambia ingia ndani hapo, karibu tu.
Bwana, Tukutane Mbagala.
Sisi yetu haina shida kaka.
Tukutane Mbagala.